الذين كفروا بربهم يعدلون. وأصلي وأسلم على الهادي البشير، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، عباد الله المؤمنون، أوصي نفسي وإياكم بما أمر الله في كتابه وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس العبد طاعة ربه، ولا خيرا لمن كان لله عاصيا. Watukufu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikihusia nafsi yangu pamoja na kuzusia nafsi zenu jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu uchaji Mungu ndiyo njia ya pekee ya kuleta mafanikio hapa duniani na kesho akhera. Ama maudhui yetu ya leo, ikiwa tunaenda kukamilisha au kufikia mwisho wa maudhui ambayo kwamba tulizungumzia katika juma iliyotangulia, ikawa tunazungumzia alwala walbara, kupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumsogeza mtu karibu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mwinginewe kumweka mbali, ikawa mtu huyu umemweka mbali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maudhui hii tukafikia tukasema ya kwamba Waislamu waende kufahamu ya kwamba hii kuchukia na kupenda ruknun min arkani al-aqida, kwanza ni nguzo imara kabisa za aqida ya Muislamu, wa shartun min shurut al-iman, kisha ni sharti miongoni mwa sharti za imani kuwa safi na kuelekea vizuri, ili Muislamu imani yake iwe iko sawa, imani yake iwe imekamilika, ni lazima ndani yake papatikaniwe alhibbu fillah walbughdhu fillah, kupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukichukua hadithi aliyoizungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallama inayotokamana na sahaba Al-Barra ibn Azib radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimwendee yeye, awthaqu ura al-iman, Mtume anasema kile kitu ambacho kwamba kinatangaza imani ya Muislamu kwa nguvu, kile kitu ambacho kwamba kinadhihirisha imani ya Muislamu kisawasawa, alhubbu fillah, ni watu kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ikiwa ni mimi watoto wangu niwapende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, nihakikishe watoto hawa nimewaelekeza kwa Mola subhanahu wa ta'ala, na wawe wao na wapiga vita watoto wangu mwenyewe watakapokuwa wanaenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mapenzi kwa ajili ya Allah, iwe yule mwanamke niliyemuoa nimemuoa kwa viegezo anavyoviridhia Allah subhanahu wa ta'ala na kwa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye iwe amenikubali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala isifikie pale sasa umeniharibia muda, najuta kuzaa na wewe, ningelijua nisingekaa hapa. Yote haya ni kwa sababu yale malengo ya watu kuwa pamoja na kupendana.
Sio makusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ingekuwa makusudio ni hayo, mwanamume angejua ya kwamba yeye kupeleka posho nyumbani kwake ni sadaka, anapata ajiri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, angelitimiza hilo. Na mwanamke naye angejua ni ibada kumfanyia ihsan na kumpenda mwenza wake na kumfanyia wema kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watukufu wa Islam, Mtume sallallahu anaeleza ya kwamba kile kinachotangaza imani ya Muislamu kwamba iko sawa sawa, imeimarika, albughdhu fillah walhubbu fillah, iwe watu wanapenda na kuchukia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa sababu ya dunia, sio kwa sababu ya masala mengine. Watu wapendane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ikitokea kukatana na kuchukiana litokee hilo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu Sheikh Suleiman bin Abdullah bin Muhammad bin Abdul Wahhab, anasema fahal yatimu din, je, inaweza vipi kukamilika dini? Je, inaweza kamilika dini? Au alami al-amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, au je inaweza kamilika bendera ya Waislamu kuamrisha mema na kukataza maovu? Illa bilhubbi fillah, isipokuwa kwa mapenzi ya kumpenda Allah na kupendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo yatimie hayo, itimie kuamrishana mema na kukatazana maovu, na litimie jambo zima la dini. Ni lazima watu iwe wanapendana kwa ajili ya Allah, na watu wakishapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndio pale watakumbushana, wataambizana, wataelekezana katika njia sawa, kwa sababu wote wanatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walmaadati fillah, na ikitokea kufanyiana uadui iwe ni uadui kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walmuwalatu fillah, na kama ni kuungana na kusapotiana iwe watu wanasapotiana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja tumetoka katika msikiti salatu dhuhur, imamu wa msikiti ule akatoka nje ya msikiti akatufatafata, akatuambia, ustadhi, mimi nina majambo nataka kueleza. Imamu wa msikiti, majambo gani ndugu yangu? Anasema, ninaona pale ofisini kwenu ni masala ya ruqya, ndiyo. Sasa mimi na dada yangu bana kashapata ujauzito nje ya ndoa, lakini bado ni mdogo. Je, kunaweza fanywa nini hapa ili yule bana muoe isitoke aibu? Je, kuna kisomo hiyo? Jawabu niliyompa, kwanza nilimwambia sisi si wachawi, na katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala hili halipo, na wala hatujaliona kwenye mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, isipokuwa Mtume anasema unsur akhaka dhaliman au madhluma, msaidie ndugu yako Muislamu akiwa ni dhalimu anadhulumu ama akiwa anadhulumiwa. Masahaba akaulizana na kumuuliza Mtume, huyu anayedhulumiwa ya Rasulullah tunajua tutamnusuru vipi, na huyu anayedhulumu katika Uislamu tufanye nini? Tuichukue haki anayodhulumu tuiregeshe kwa anayestahili haki hiyo. Kwa hiyo hili hatuwezi lifanya sisi wala halipo. Akatuuliza tena, je, mweza nielekeza pale naweza fanyiwa? Nikamwambia hatuwezi saidiana katika maovu, hatuwezi saidiana katika maovu. Hatuwezi kuambia kuna mganga pale fulani au kuna jamaa fulani pale fulani au hakadha, hakuna, si hatujui. Kwa hivyo hapa watu ingelikuwa wanapendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, cha kufanya ni nini? Jawabu tunazo Islam. Kwa hiyo Sheikh Abdul Wahhab anasema, je, inaweza timia vipi dini au kuamrisha mema na kukataza maovu au kuchukia kwa ajili ya Allah au kupenda kwa ajili ya Allah? Linaweza timia vipi jambo hili?
Walau kana an-nasu muttafiqina ala tariqatin wahida, itakapokuwa watu sasa wote wako kwenye njia moja, ikiwa watu wote duniani wako upande mmoja, wote wako fungu moja, je, litatokea vipi jambo hili la dini kutimia na kuchukia kwa ajili ya Allah na kupenda kwa ajili ya Allah? Litatokea vipi jambo hili wakati watu wote duniani wamekuwa kitu kimoja? Wa mahabbatun min ghairi adawa, watu wote wanapendana wala hakuna uadui kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yakun furqanan baina alhaq wal batil, na ikiwa haitotokea watu kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana kwa ajili ya Allah, basi haki na batili haiwezi kuwa mwane mwane. Haki na batili haziwezi kupambanuka kwamba hii ndiyo haki na hii ni batili. Watu wa haki waifuate haki na watu wa batili waifuate nini? Batili. Leo manyumbani huko kukiwa na masala ya kinyumbani, harusi za kinyumbani, tiba za kinyumbani, watu wanapigiwa masimu humu humu misikitini na wanasapoti vitu kama hivyo kwa michango mbalimbali, wanasapoti. Kuna ndugu yako huku, kuna shangazi yako huku atakapigiwe ngoma. Ngoma gani? Ngoma mashetani. Kuna kadha na kadha. Sheikh anasali miaka yote ndani ya Muzdalifa, lakini haijafikia pale kulichukia hilo kwa ajili ya Allah na kuwaambia watu wake hawezi shiriki kwenye jambo hilo. Mimi siji, lakini mchango wangu huo, niko bize kazini. Yuko bize kazini, sio kwamba eti ameshindwa kuenda. Kwa sababu gani? Yeye ni Muislamu wa kweli, ana imani na hawezi shiriki kwenye masala hayo ya kishirikina. Sio hivyo, niko bize kazini, kwa hiyo mchango wangu huo. Sheikh anasema walau kana an-nasu muttafiqina ala tariqatin wahida, lau itakuwa watu ama watu tunavyowaona sasa hivi wote wameafikiana kwenye barabara moja, wa mahabbatun min ghairi adawa, watu wote wanapendana, hakuna uadui. Lam yakun furqanan baina alhaq wal batil, hivyo basi haiwezi patikaniwa utenganisho baina ya haki na batili. Wale kukifa Muislamu wa kweli wanakuja na mairizi yao kwenye mazishi na wataingia ndani ya kaburi wazike Muislamu alikuwa akisali, na sie wakifa wao tunaenda tunawazika. Baba amekufa ni mshirikina, shangazi amekufa alikuwa mchawi, na unalifahamu hilo, na ukipigiwa simu unaenda mazishi. Alikuwa tayari kusala maisha yake yote, tunazika wao. Ni sawa? Imepatikaniwa mapenzi kwa ajili ya Allah, imepatikaniwa chuki kwa ajili ya Mwenyezi Mungu katika hilo. Tafanyaje bana? Ni watu wetu, ni watu wetu. Wala baina almu'minina walkuffar, na ikiwa watu leo wako kwenye sehemu moja wanapendana kabisa kabisa, hakuna kwa ajili ya Allah wala hawachukiani kwa ajili ya Allah, jambo hili litasababisha kutofahamika muumini wa kweli kuwa kando na kafiri kuwa kando. Wala baina awliyai rrahman wa awliyai shaitan, wala kupambanua baina ya vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala na vipenzi vya shetani. Naam, leo sheikh anaitwa kwenda kuozesha, anafika katika uwanja ambapo nikaha imesimama, kwanza mziki unazimwa. Mwalimu amefika, mwalimu amefika. Sheikh anakaa, sheikh anakaa, anamuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani inasomwa, anaozesha. Akishamaliza tu inaguswa. Ingelikuwa mapenzi kwa ajili ya Allah yapo na chuki kwa ajili ya Allah ipo, wasingeliozeshwa hao. Mashekhe wote wakatae, makadhi wote wakatae, na wabaki wenyewe, kama kweli sisi ni Waislamu wa kweli na kama kweli hao mashekhe ni mashekhe wa kweli.
Maneno ya Ali bin Abi Talib sijanukuu, nimeyasahau, lakini anasema itafikia zama, kwa tafsiri yake, itafikia zama mutakuwa na mashekhe waovu na mutakuwa na wazee waovu. Wazee watakuwa waovu, Ali bin Abi Talib anasema, na maulamaa wa siku hizo watakuwa pia nao ni jinsia hiyo hiyo. Leo nikaha zinaozeshwa mara mbili, tunaona naozeshwa juzi, naozeshwa na leo. Min aina hadha, imetoka wapi hiyo? Kwa Muhammad yupi alayhi salatu wasalam, kwamba nikaha leo kashafungisha, kisha kesho anarudi nafungisha nyingine huyo huyo. Sio kwamba waliachana wanaunganishwa sasa baada ya suluhu, hawajaachana. Watu wana act Uislamu, wanatoa video ya Uislamu, clip, kwamba wakati ule tulikuwa hatuna mikanda, lakini sasa patikana, tuozeshe tena. Abdul Wahhab rahimahullah anasema walau kana an-nasu muttafiqina ala tariqatin wahida, lau itakuwa watu wote wameafikiana kwenye njia moja, wa mahabbatun min ghairi adawa, wakawa wote wanapendana, hakuna kuchukiana kwa ajili ya Allah, lam yakun furqanan baina alhaqi wal batil, haiwezi kupatikaniwa utofauti baina ya haki na batili, haiwezi. Haki itakuwa pale, batili itakuwa pale, twende. Allah atachagua mwenyewe, Allah mwenyewe atajua. Wala baina almu'minina walkuffar, wala hakutokuwa na tofauti ya muumini na nani na kafir. Wala baina awliyai rrahmani wa awliyai shaitan, wala baina ya vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, wanaokufa kazikana Kiislamu na wanaokufa kazikana kishirikina wakabaki peke yao. Leo amekufa sheikh imamu wetu labda, ama khatibu wenu amekufa, waliokuja ni wajomba zake, kaka zake wengine wanafuta sigara, wao ndio wanashika mashepo wanasukuma mchanga, na Waislamu wako kimya. Yule kaka yake yule Nuh alayhi salatu wasalam anamweleza Allah subhanahu wa ta'ala, inna bani min ahli, Mwenyezi Mungu, mwanangu huyu ni katika watu wangu. Wa inna wa'daka alhaq, na ahadi yako Allah ni ya ukweli, leo watu kuangamia. Allah anamwambia innahu laysa min ahlik, huyu mwanao si katika watu wako, si katika watu wako huyu. Kwa hivyo wale watu wetu, jamaa zetu wa damu, wanapokuwa wao hawaitaki barabara ya Allah, si wetu. Innamal mu'minuna ikhwa, Allah anasema hakika ya waumini ni ndugu. Ikiwa ni ndugu, nitazikwa na nani? Kwani Waislamu wamesha duniani? Hata uko mochari wakakaa sana, maiti kakaa mwaka mzima huko, watatolewa wakapigwa shimo moja wote. Almuhimu umezikwa, na la msingi aljanna. Wakataa wote Waislamu kuzika eti kwa sababu hujaenda kwenu, hujazika watu wenu. Hakuna kinachotakiwa ili imani ya Muislamu ikamilike, alhubbu fillah. Waislamu wao kwa wao wapendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wasaidiane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha yaqulu yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atasema siku ya Kiyama, aina almutahabbuna bijalali, wako wapi waliopendana kwa ajili ya utukufu wangu? Wako wapi waliopendana kwa ajili yangu? Alyawma udhilluhum, leo ni waeke kwenye kivuli, leo ni waeke kwenye kivuli. Fi dhilli yawma la dhillun illa dhilli, ni leo niwatie watu hao kwenye kivuli ambayo siku hiyo hakuna kivuli Kwa kivuli changu. Wako wapi waliopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mwenyezi Mungu ananadi mnadi huu, wanatokea waliopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanakwenda kukaa chini ya kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Rabi'an, jambo la nne ambalo ni matunda miongoni mwa matunda ya kupendana kwa ajili ya Allah, innaha sababun lidhauqi halawati al-iman, kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuchukia kwa ajili ya Allah, anasema ni sababu ya kuonja ladha ya iman. Ili upate ladha ya iman, lazima kipengele hiki kiwe ndani ya moyo wako Muislamu, ndio uone kwamba dini yako iko tamu, dini yako ni dini safi, imani yako ni imani ambayo kwamba iko barabara, haina mushkile. Ni lazima ipatikaniwe kupenda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile inavyoingia Ramadhani leo, Muislamu kakamata tende tatu mkononi, hatokula zote peke yake hizo, atachukua ya kwanza ampatie ndugu yake Muislamu, achukue ya pili ampatie ndugu yake Muislamu, na yeye abakie na moja, na ikibidi hiyo moja pia ataipeane mwenyewe anywe maji. Ule ndio Uislamu ambao unatakiwa uwepo katika maisha yote. Uislamu ambao Muislamu anamtafuta ndugu yake katika safu, bana, leo tuende pamoja iftar, leo tuende pamoja iftar. Kwa nini? Kwa sababu sasa nyoyo za waumini zimejaa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaona sasa kuna haki ya kukumbuka na kusaidia ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo Allah anakwenda anauliza kwa kiyama, wako wapi waumini waliopendana kwa ajili yangu? Niwatie kwenye kivuli changu siku hii ambayo hakuna kivuli isipokuwa hiki changu. Wa min fadail alhubb fillah qada'i hawaij an-nas, na katika njia zingine za kupendana kwa ajili ya Allah ni kutekeleza na kukidhi matatizo ya watu, kusaidia watu. Rasulullah anasema alhubbu ahabbu an-nas ila Allah anfa'uhum lin-nas, mwanadamu anayependeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule anayesaidia watu, yule anayevutia, anayependwa mbele ya Allah zaidi ni yule ambaye kwamba yuko mbioni kusaidia ndugu zake Waislamu. Wa ahabbu al-a'mali ila Allah, na matendo yanayopendeza zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sururun tudkhiluhu ala muslim, ni furaha ambayo wewe Muislamu utaitia ndani ya moyo wa ndugu yako Muislamu. Ndugu yako Muislamu amekaa amehuzunika, hana kitu leo, lakini ukaondoa huzuni yake kwa kila alichokuruzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yako Muislamu leo ni mgonjwa, anahitajia matibabu, ukasimama kutoa sadaka yako kwa ajili ya ndugu yako huyu apate furaha ya moyo wake. Ndugu yako Muislamu leo anataka kuoa, hana uwezo, unachanga fedha kwa ajili ya kumwezesha Muislamu huyo. Leo Muislamu anauliza sasa, kama hata kuozeshwa anachangiwa huyu, ataweza kumlisha mwanamke kweli huyu? Eti hayo ni mawazo ya Muislamu hayo. Allah anatangaza katika mbingu, wa fi samai rizqukum wa ma tu'adun, enyi wanadamu sikizeni vizuri, huko mbinguni ndiko kuna riziki zenu na vyote mnavyovihitajia. Kwa masala atakula nini, atamlisha nini, wewe muwezeshe. Fasawfa yughnihimullahu min fadli, Mwenyezi Mungu atawafadhilisha wenyewe na wataishi. Leo vijana wanazini kwenda huku urudi huku, sababu eti hawana mahari, na Waislamu wako hapo. Waislamu 50 wakitoa 500 500 25,000 Ijumaa hii. Waislamu hawa wakitoa 500 500 Ijumaa nyingine ni 50,000 hiyo. Ndani ya mwezi mmoja Ijumaa nne anaozeshwa kijana mmoja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo fikra hii ipo kwenye misikiti. Tunaweka maimamu hawajaoa, mkiwapata wanafanya vitu vyao mnalaumu.
Imamu anazini yule, umemwozesha, umetoa 500 yako kwa ajili apate mke, umemtoa binti yako sadaka. Ama toa sadaka ni pesa tu, hata binti yako unaweza mpeana kwa ajili ya Allah. Binti yangu na kuozesha huyu bana, nenda. Mpaka wapendane. Wanapendaniana wapi? Facebook. Watukufu Islam, Mtume anasema wa ahabbu al-a'mali ila Allah, na matendo yanayovutia na kupendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sururun tudkhiluhu ala muslim, ni furaha ambayo Muislamu ataitundika kwenye moyo ndugu yake Muislamu. Ni furaha ambayo furaha hiyo utaisababisha imfikie ndugu yako Muislamu. Au takshufa anhu kurba, au muondolee kwake yeye mzigo wa uzito. Ana tatizo, umtatulie tatizo lake. Au tatruda anhu ju'an, Mtume anasema au ifukuze njaa kwake. Amekuja Muislamu, ndugu zangu, sijakula, mbele ya nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tushazoea hawa matapeli hawa. Wewe umemtapeli Mungu mangapi? Sisi tumemtapeli Allah mambo mangapi? Kwa hiyo Mtume anasema miongoni mwa yale mapenzi Waislamu wapendane nayo ni kuondoleana matatizo ama kuifukuza njaa kwa ndugu yako Muislamu. Au taqda anhu dainan, ama umlipie deni. Leo kumpatia Muislamu kilo moja ya sukari imeshindikana, utamlipia deni? Atakuja Muislamu, jamani, nadaiwa mimi 40,000 hapa, nimeshindwa kulipa, tuko tayari kumsaidia alipe deni hiyo. Mafunzo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo amekuja Muislamu ana bili hospitalini au popote anadaiwa, tupo tayari kumsupport katika hilo. Leo Muislamu anadaiwa 100,000, Waislamu wote wanachanga 200 hapo. Ijumaa nzima watu wa 200 tu, 20 20 20 5, kwisha, waenda zao, wasubiri janna ya Allah Subhanahu wa ta'ala, wanasubiri pepo. Shekhe kashatoa huyu, wakati yeye mwenyewe amejenga jengo lake milioni 1, milioni 2, milioni 3, milioni 4, jengo moja. Anataka pepo ya Allah ambayo Allah, Mtume anasema man khafa adlaja wa man adlaja balagha almanzila ala inna sil'ata Allahi alghaliya ala inna sil'ata Allahi aljanna. Yule atakayeogopa atarauka, na atakayerauka atafika mapema. Maana yake atakayemcha Allah na kumhofu Allah atafika mapema peponi. Jueni kwamba dhamana ya Allah na chombo chake ni ghali. Pepo ya Allah iko expensive, inahitajia gharama. Leo Muislamu anatoa shilingi 5 wiki nzima. Hata hatujakaa hata siku moja kumuuliza imamu wetu ama mzee wetu, leo khatibu atokea pahali gani? Basi kila khatibu atakayepanda mimbari fare yake hii hapa kila wiki. Tushapanga hayo. Leo sahaba anamchukua ngamia, ngamia amezaa, anampatia Rasulullah kunywa maziwa mpaka siku atakoma ngamia huyu. Leo Muislamu wewe una boda ngapi, boda boda ngapi unazo? Ukasema tu wewe bana, leo nipatie mimi 300 nyumbani kwangu, kesho mpelekee imamu msikitini 300. Mshapanga hayo? Ama mnasubiri mtume mumpe? Pikipiki zangu zina mikosi, zashikwa tu hizo hizo, ndo zashikwa hizo hizo. Kitoka shashikwa, kitoka shashikwa. Ushapanga hilo kwamba leo shilingi 300 bodaboda wangu niletee nyumbani kwangu, ya kesho peleka msikitini. Watukufu Islam, kisha Mtume akamalizia hadithi akisema wal an amshi ma akhi li fi hajatin, Mimi mtume wenu kutembea na ndugu yangu Muislamu ambaye amezungukwa na matatizo, kutembea na ndugu yangu Muislamu katika matatizo aliyokuwa nayo nikasaidiana naye, ahabu ilai, ibada hii, jambo hili linapendeza kwangu mimi zaidi, min an a'takifa fi hadha almasjid, kulikoni mimi nikaitikaf katika msikiti huu, yani msikiti wa Madina, mwezi mzima nikaitikaf. Ibada hiyo ya mwezi mzima si bora kwangu zaidi ya kutembea na ndugu yangu Muislamu mwenye matatizo nikamsaidia? Msaidie ndugu yako mgonjwa Muislamu, msaidie ndugu yako Muislamu ako na deni, usaidie kulipa. Leo Muislamu aje, jamani wanangu, nimeshindwa, nataka kuanza kidato cha kwanza, nahitajia senti kidogo tu, kuna 15,000 zinadaiwa pale, nikamalizie deni waanze kusoma. Huyu kijana, huyu binti akisoma akiwa daktari anasaidia kina nani? Anatibu babake peke yake? Anatibu ndugu zake peke yake? Na akishajua ilmu hiyo kaipata kupitia Muzdalifa, na wewe Muislamu ufike ndani ya hospitali yake mwambie mimi natoka Muzdalifa msikitini, wewe unafikiri utabaki kwenye geti? Lakini hakuna. Nani kashasomeshwa kupitia msikiti? Nani kashasomeshwa na msikiti akafakhiri kwamba ilmu yangu hii naipata kupitia waumini wa Muzdalifa? Hakuna. Mtume anasema kutembea na ndugu yangu Muislamu katika haja aliyokuwa nayo inapendeza kwangu amali hiyo zaidi ya itikafu nitakayoikaa msikitini hapa Madina. Thumma qal, kisha Mtume akasema tena, waman masha maa akhihi, na yule atakayesimama imara pamoja na ndugu yake Muislamu, fi hajatin, katika dhiki aliyokuwa nayo Muislamu huyo ama haja, hatta yuthbituha, mpaka Muislamu huyo amsimamishe imara, tatizo lake limuondokee, kama ni afya irudi, kama ni madeni alipe, na kama ni kuoa aoe, mpaka Muislamu yule asimame imara akasaidika. Athbata Allahu qadamaihi yawma tazula alaqdam. Mwenye Mtume anasema yule aliyosimama kwa hali kama hiyo kumsaidia ndugu yake Muislamu kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu atathibitisha miguu yake siku ambayo miguu inakwenda kuteleza. Watukufu Islam, alhubbu fillah ruknun min arkani alaqida, kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nguzo muhimu katika nguzo za akida ya Uislamu. Wa shartu min shurutiha wa shartu min shuruti al-iman, na ni sharti muhimu kabisa miongoni mwa zile sharti za imani. Sadisan, nikimalizia jambo la saba ambalo ni matunda na faida ya watu kupendana kwa ajili ya Allah, annahu bitahqiqi hadhihi alaqidatu tunalu walayatullah, itakapohakikishwa imani hii ya kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hapo sasa ndio inapatikaniwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hapo sasa Allah inatokea kumpenda mtu huyo, yani Allah anawapenda watu hao kwa sababu amependana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lima rawa Ibn Abbas, kwa hadithi aliyopokea Ibn Abbas radhiyallahu anhu, qal, amesema Mtume, man ahabba fillah wa abghadha fillah, yule atakayependa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na akachukia kwa ajili ya Allah, wa wala fillah, na akaunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wa ada fillah, na akaweka uadui kwa ajili ya Allah, fa innama tunalu walayatu Allah bidhalik, fa innama tunalu walayatu Allah bidhalik, hapo ndio sasa inapatikaniwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, endapo Waislamu Watapendana wao kwa wao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na watachukia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakawa ni wenye kusaidiana, ni wenye kunusuriana, ni wenye kuondoleana matatizo. Hapo sasa ndio inakuja fursa ya Mwenyezi Mungu kuwapenda watu kama hao. Ataibun madhamb kama la dhanba la. Hamdan kathiran kama amar, wa usalli wa usallim ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'du, jambo la saba ambalo ni miongoni mwa faida za watu kupendana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema wanachuoni, inna adami tahqiqi hadhihi al-aqida, hakika kule kukosekaniwa kuhakikishwa kwa imani hii, kule kukosekaniwa uhakikishaji, utekelezaji wa kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kuchukia kwa ajili yake, qad yudkhilu fil kufr, kunaweza kupeleka watu kwenye ukafiri. Ikiwa watu hawatopendana kwa ajili ya Mungu na hawatochukiana kwa ajili ya Allah, inaweza tabia hiyo kuwapeleka wao kwenye ukafiri. Bimaana ikiwa sisi hatutokuwa mapenzi yetu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na chuki yetu ni kwa ajili ya Allah, inaweza sababu hiyo ikatutia katika ukafiri. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema, waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, na yule ambaye kwamba atawatawalisha, atawapenda, atawaenzi wale wasiokuwa wao Waislamu, yeye pia ni miongoni mwao. Bimaana mapenzi yetu sisi Waislamu ikiwa yatakwenda pahali sipo, umemwacha binti ya Kiislamu anataabika, hana mume, wewe umekwenda kana jishangingi jishirikina, linapata nusra kupitia wewe, linakwenda kwenye shirki kupitia wewe, linafanya harusi ndovu kupitia wewe, na huku Waislamu wanapata tabu, hawana mabwana kuoa. Umebaki na mke mmoja mshirikina, amekutundika midawa, haujui hata kufanya nini. Huenda pia sababu hii ikawa Muislamu huyu pia ni mshirikina. Watukufu Waislamu, sisi mapenzi yetu ikiwa ni mapenzi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tutahakikisha wanawake tunawaoa kwa vigezo vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa mapenzi yetu ni kwa ajili ya Allah, tutahakikisha nyumba zetu zinaishi watu wanaomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo mtu hasali kutoka Januari mpaka mwezi wa mwisho wa mwaka, haswali. Lakini ukiingia nyumbani unauliza tu watoto washakula, hiyo unauliza. Lakini mbona usiulize mmeswali nyie? Mama watoto anasimama, kwani mpaka utuone tukiswali? Talaka yako hiyo. Utakimini kuona ukiswali kwenda kwenu. Sio hivyo. Na mwanamke naye anaombaga talaka kwa nini? Kwa sababu eti mume wake amefutwa kazi. Mume wangu naona hapa mambo ni magumu hapa, sasa kutoka usimamishwe kazi hapa. Atakaachwe ili arudi kwa boyfriend zake wa zamani. Sio kwa sababu eti wewe bana wewe huswali wewe. Mimi naenda kwetu. Kama aswali shauri yake, maadamu ana nyumba, ana kazi, tapata wapi hayo? Wapozi nyinyi. Kwa watukufu wa Islam, ikiwa wanawake tuliowaoa iwe tumewapenda kwa ajili ya Allah, na wao iwe wametupenda sisi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna lingine zaidi ya hilo. Na kama kuna lingine tofauti na hilo, hiyo ni hatari. Anakuja mwanamke mmoja mpuzi, anaambia ustadhi, mume wangu mimi amenikimbia. Haya, kwa shida gani? Sijui wallahi, lakini juzi alinitumia picha zake, yuko uchi, anaingilia mwanamke mwingine nyuma. Kwa hivyo wewe unataka nini sasa hapo? Alikuwa kama kunaweza kufanywa kisomo hapa, akarudi nyumbani, akuingilia nyuma. Wapo. Tulivuta kiti nyuma kamwangalia, wewe laanatullahi wallahi, umelaaniwa.
Wako hapa Likoni hapa. Mume amekimbia kwa sababu hampi anakotaka. Mara ametumwa picha anafanya hilo jambo. Amekuja tafuta kisomo ili mume arudi nyumbani. Ataka nini huyu? Bimaana kama alikuwa na kunyima alikuwa hujui tu, lakini kuna pahali nafanya hiyo. Sasa maadamu umeingia kwenye mtego, njoo. Si ndio hivyo? Ndio maana hatuelewi. Mishahara unawaambia wote, mimi nalipwa pesa fulani kwa mwezi, marupurupu ni haya, akienda outing ni hivi, kwani zake? Mpaka msikitini budget hakuna. Kasha kupangia kuna za piko za mama, mbona mama yako hamtaji? Shataja zote mpaka mama yake shampangia budget kwenye mshahara wako. Lakini wako hata hamtaji. Kwanza ikizidi mama yako mimi naona kama ni mchawi. Mama yangu ni mchawi. Yapo haya Waislamu. Na tumevumilia. Tafanya nini bana na watoto nayo? Kwani watoto ni kiama? Wangapi wanazaliwa? Mama anakufa, baba anakufa, na anakuwa rais katika nchi. Eti watoto ndio sababu unakaa na mtu mshenzi. Watukufu Islam, tupendane kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukianzia pale majumbani na hata pale makazini na hata kwenye misikiti yetu, iwe tuko pamoja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ikitokea kukorofishana iwe ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hiyo tunalu walayatullahi bidhalik, hapo ndio inapatikaniwa sasa bendera ya Allah itakayotupeleka sisi peponi. Kama hakuna kupendana kwa ajili ya Mungu, tutasikia harufu ya pepo, kwa sababu ndugu yetu atakuwa mgonjwa hapa, hautotoa kitu wewe. Muislamu atakuwa na madeni, anahitaji msaada, hautosaidia wewe, hautosaidia. Watukufu wa Islam, masahaba wa Mtume alisaidiana, na Mtume ndani ya msikiti wake alitangaza paka mgeni wake, nani atamchukua mgeni wangu akamkirimu huyu? Leo nyumbani hakuna kitu. Sahaba anainua mkono nyumbani mwenye pia hana kitu. Sisi tunaweza hivyo? Sasa nitamweka wapi huku? Nyumba yote lana pale pokolala mgeni wewe. Nyumba yote lakini mgeni akosa pale pokolala. Nitamweka wapi huyu? Ampe chakula jala msikitini basi. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyooka na atujaze mapenzi kwa ajili yake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استقيموا للصلاة واعتدلوا استووا. أقيموا صفوفكم، أقيموا صفوفكم، أقيموا صفوفكم، اعتدلوا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
اللهم صل.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.